Sasa waungwana, tupige story kidogo. Hivi unajua watu wengi wanasema kwamba Simba anatakiwa akatwe alama, labda akatwe alama 3 ama ashushwe daraja kwa sababu amegomea mchezo. Hivi mnafahamu kwamba Simba hajagomea mchezo? Kwa sababu mpira una kanuni na taratibu zake. Yaani wewe kuposti tu mtandaoni vile kwamba kuna hiki na hiki kimetokea kwa hatutocheza, si tafsiri ya kimpira kwamba umegomea mchezo, si tafsiri yake. Vipi kama ukisema akaunti ilikuwa imehakiwa, au mtu tu alipost kwa utashi wake binafsi, sio utashi wa taasisi. Kwa hiyo kuposti tu vile haimaanishi kwamba umegomea mechi kwa taratibu za kimpira. Sasa taratibu za kimpira zipoje? Simba alivyopost ile taarifa yake, halafu ingetokea Yanga vile ameenda uwanjani, halafu ma match commissioner sijui, yani wote maafisa wote wa mchezo wako uwanjani, halafu refa akaita timu Simba, Yanga ikaingia uwanjani, refa yupo, match commissioner wapo, kila mtu afisa wa mchezo yupo, na Simba haipo, dakika 15 zimepita. Maana yake pale Simba amegomea mchezo, ndo tafsiri. Rejea mechi ya Simba Queens na JKT Queens, ile ndo tafsiri ya kugomea mchezo, sio? Umeelewa? Kwa hiyo sasa maana yake ni nini? Maana ni kwamba Simba kwenye hii kesi hayupo, anakuwa amepokonyoka the moment bodi ya ligi wametoa ile taarifa ya kugairisha mchezo. Sasa Simba anapona vipi? Simba anaweza akasema kwamba mimi, yani kwamba labda kesi imeenda, alafu unamwambia Yanga mfano ameshinda kesi, wasema Yanga ameshinda kesi. Simba atakwambia unachukuaje alama zangu 3? Kwa sababu napaswa kuwepo uwanjani dakika 90 kabla ya mchezo. Yaani lisali moja na nusu kabla ya muda wa mchezo Simba inabidi awepo uwanjani. Bodi umetoa taarifa ya kuhairisha mchezo labda saa 8 mchana, saa 9 ile ilikuwa nje kabla ya muda ambao Simba anapaswa kuwepo uwanjani. Simba anaweza kusema mimi nilikuwa nataka niende uwanjani, nimekaa na wanasheria wameona natakiwa niende na nilikuwa tayari niko njiani, ila we bodi una mamlaka ya mpira, umetoa taarifa kwamba mechi haipo, kwa hiyo ningeendaje uwanjani? Kwa Simba anakuwa anaponyoka hapo, anaponyoka hapo. Sasa Simba akishaponyoka kitoka, inabaki Yanga na bodi ya ligi. Yanga anaambia naomba pointi zangu 3 kwa sababu kufuata kanuni, yani kanuni inavyosema mtu akigoma kuingia mazoezini maana yake ni nini? Maana ni kwamba natakiwa nipigwe faini, nipige faini nipe alama zangu 3. Na Simba huko anaambia alama 3 unachukuaje? Kwa sababu bodi ndo alitoa taarifa sisi tusiende uwanjani, mimi sikugoma. Muda wangu ungekufika ule siko uwanjani ungechukua alama 3. Kwa alama 3 unazitolea wapi? Umeelewa huo mtego uliopo hapo? Kwa hiyo sasa inapokuja sasa ni kwamba kesi inabaki kwa Yanga na bodi ya ligi. Sasa bodi ya ligi wanafanyaje? Rejea barua ya Yanga sasa, pendekezo la 3, ambapo wao hawana imani na bodi ya ligi. Yanga sasa hawana imani na bodi ya ligi, na bodi inamaliza muda wake nafikiri mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo sasa Yanga, na si kwamba Yanga sasa, maanake sasa hiyo ikishashindikana, maanake tutarudi kwenye option ya 3 kwamba bodi inapaswa kuvunjwa kwa Yanga sasa wanachotaka matakwa yao. Na bodi ikivunjwa, maanake kamati ya mashindano ya TFF ambayo inaendesha Federation Cup wanapaswa waichukue ligi wao ndo waisimamie. Wakifanya hivyo wale Yanga watarudi uwanjani kwa sababu TFF atawaambia sawa, bodi tumemtoa, njoeni uwanjani, pigeni mechi. Umeona hizo karata zilizochezwa hapo? Kwa hiyo kuna mtego ambao umetengenezwa, alafu aliyetumbukia ni bodi. Alafu Simba yuko pembeni kule yuko safe, Yanga yuko huku yuko safe. Yanga akidai point, bodi akitaka kuchukua point kwa Simba, Simba ataambia wewe ndio uliahirisha mchezo, si mimi. Mimi nilikuwa nataka niende uwanjani. Muda wangu sheria inasema saa moja na nusu kabla mchezo unapaswa kuwepo uwanjani. Wewe ulitoa taarifa saa 8 sio saa 9, kwa hiyo ningeendaje wewe umeahirisha? Yanga ataambia Simba alivunja kanuni, nipe alama 3. Kwa hiyo unakuwa mchezo wa hivyo. Kwa hiyo mtu anayekuwa mtu kati ndo bodi ya ligi. Ndo mchezo uliopo hapa kati.